Kuna aina tatu ya kisukari, lakini aina hii ya mwisho ndiyo kisukari kibaya kuliko aina zingine zote. Sasa unatakiwa kuzifahamu hizi aina mbili, lakini pia ufahamu hii aina ya mwisho ambayo ni mbaya, ambayo usiombe ikufikie. Aina ya kwanza ni kwamba ni kisukari cha kawaida ambacho hichi huwa kinawapata wajawazito wakiwa wapo kwenye ujauzito. Lakini aina ya pili ni kwamba ni vinasaba, yani kisukari cha kurithi. Endapo kama kuna uwezekano kwenye familia yenu labda bibi au babu alikuwa anauma kisukari, basi na wewe una uwezekano mkubwa wa kupata kisukari. Lakini hii aina ya mwisho ambayo ni kubwa sana, na hii ikikuambukia, fahamu ya kwamba wewe upo kwenye hatari zaidi. Lakini aina ni kwamba unatakiwa kuifahamu na uweze kukabiliana nayo. Aina hii ya sukari ni kwamba ni pale ambapo mwili wako utashindwa kutengeneza.